Mtazamaji wangu mpendwa, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Weekend yako ilikuwa namna gani? Ni matumaini yangu ya kwamba ilikuwa ni ya baraka. Jumapili pia yako ikawa ni ya baraka. Mahali popote pale uliweza na kuabudu hiyo jana, ni matumaini yangu ya kwamba uliweza na kubarikiwa. Basi kwa asubuhi ya leo mimi hapa nami ninakuambia ya kwamba nimeweza na kubarikiwa pia. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza na kutuwezesha kupatana tena katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo, akiwa amekutubariki na uhai katika uso wa nchi, na akaweza pia na kutubariki na wiki mpya kwetu, akatubariki pia na asubuhi njema, ambapo niko hapa Pastor Lucy Michael nikikukaribisha katika kipindi, pia kukujulisha ya kwamba hii wiki yote tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kwa-Eka. Karibu sana mtumishi wa Mwenyezi Mungu, ili kwa asubuhi ya leo ukaweza na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo ameweza na kukuandaa ni kwa sababu yetu. Pia wewe mtazamaji wangu, karibu sana ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji, ningependa kuchukua nafasi hii nikaweze kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjambo. Ni tumaini langu kwamba umeamka vyema asubuhi ya leo, ukitarajia Mungu aweze kukutendea mema mchana wote. Karibu tuweze kuanza pamoja wiki hii na tuendelee na kubarikiwa. Na kabla sijaendelea, ningekusihi tukaweze kuanza kwa maombi. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu uishiaye milele, tuna kila sababu la kusifu na kuliinua jina lako, ni kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine. Unatupenda, unatujali na unatuongoza. Mungu, tunakuomba ili wakati wowote na wakati tutakapokuwa tunaishi, upendo wako uendelee na kudumu katika maisha yetu, nasi utupe kutafakari na kulijua neno lako zaidi na zaidi. Tujalie neema yako na utusamehe mahali popote tunapotembea na tutakapoenda, wakati wote huwa tunatenda dhambi. Ee Mungu, ukaweze kutusamehe na kutusafi kwa damu ya mwanawe Yesu Kristo. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amina. Ndugu mtazamaji, ni asubuhi njema ambayo Mungu ametulinda usiku wote na akaweza kutuhifadhi kwa maisha yetu. Na wakati huu na asubuhi hii ya leo, kabla hatujaanza mambo na shughuli ya kila siku, ningependa kukukaribisha tuweze kuzungumza na kulisoma neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo tutalisoma litatoka kwenye kitabu cha Waefeso mlango ule wa 4, tuanzie mstari huo wa 11 na tumalizie na mstari wa 16. Tusome. Yeye ndiye aliyewapa watu vipawa, wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, wapate kuwatayarisha watu wa Mungu kwa kazi za huduma, kwa ajili ya kujenga kanisa ambalo ni mwili wa Kristo. Kazi hiyo itaendelea mpaka zote tuufikie umoja katika imani na katika kumjua Mwana wa Mungu, tupate kuwa watu waliokomaa kiroho kwa kufikia kiwango cha ukamilifu wote ulio ndani ya Kristo.
Hapo ndipo tutaacha kuwa tena kama watoto wadogo wanaorushwa rushwa huku na huko na kupeperushwa na kila upepo wa mafundisho na hila za watu wadanganyifu. Badala yake, tukiambiana ukweli kwa upendo, tutakuwa kwa kila hali tufanane na Kristo ambaye ndiye kichwa. Kutoka kwake mwili wote ukiwa umeunganishwa na kushirikamanishwa pamoja kwa viungo vyake, hukua na kujengeka katika upendo, kila sehemu ikifanya kazi yake, maisha mapya ndani ya Kristo. Ndugu mtazamaji, wiki hii ningependa tujifunze mambo ambayo ni ya maana katika maisha yetu, na tutajifunza kwa kichwa cha wiki hii, kukomaa katika Kristo. Kukomaa katika Kristo. Mambo ambayo yamejitokeza kwenye sehemu hii ambayo tumesoma. Hakika haya ni baadhi ya matunda ambayo yanatokana na ukomavu wa neno la Mungu, yaani Mkristo aliyekomaa. Kwa sababu Mkristo anapokuwa amekomaa, Roho Mtakatifu humtembelea na kumpa kipaji cha kila aina. Wengine ni kama vile tumesoma, wamebarikiwa na hiki, wengine wamebarikiwa na hiki, ili waweze kuujenga mwili wa Kristo. Lakini mtazamaji, kukua kuna sehemu tofauti. Unakumbuka mahali ulianzia, nyakati zile ambazo haukuwa unalijua neno la Mungu. Ulienenda katika mienendo yako, uliishi maisha ya kupotea, lakini ulipofundishwa neno la Mungu, wengine wakaingia klasi katekism, wakafundishwa Mungu ni nani, Yesu Kristo ni nani, Roho Mtakatifu ni nani. Ukawekwa msingi, msingi ambao ni bora wa kuanzia hatua ya kukua Kikristo. Ukristo unakuwa, Ukristo unaenda hatua nyingine na nyingine. Sijui, kabla sijaendelea, tangia siku ulipokubali Yesu Kristo, Ukristo wako umekuwa kiasi gani? Ni jambo la kufikiria sana, kwa sababu tumesoma neno la Mungu na likatufundisha vizuri. Ningependa kukuarifu ya kwamba unapoendelea na neno la Mungu, unapoendelea na kuishi maisha ya Kikristo, kuna mambo ambayo ya maana katika maisha yetu. Mkristo ili apate kuonyesha ukomavu katika neno la Mungu, jambo la kwanza ni lazima awe mtu mwenye msimamo, mtu ambaye ana mwelekeo. Kama vile tumesoma, si kama mtoto ambaye anaweza kuamua leo jambo hili, kesho anafanya lingine, anaongea leo hivi, kesho anaongea vile. Pengine sijui na wewe kama uko na msimamo, kwa sababu kama ulifundishwa neno la Mungu na ukawekwa msingi, ni lazima hayo maneno yawe yalikuweka katika hali nzuri na ukawa ni mtu mwenye msimamo, mtu ambaye anajua anaelekea wapi. Na kile kipawa ambacho unagundua katika maisha yako kutoka kwa Roho Mtakatifu ambaye amekupa, unakifanyisha kazi, na huwezi kukijua kama wewe ni mtu ambaye ana msimamo, kwa sababu Roho Mtakatifu umpa kipaji mtu mwenye msimamo. Mtu mwenye msimamo Hawezi kuongea jambo leo na hawezi kubadilisha kesho. Hawezi kumwabudu Mungu kwa njia hii leo na kesho aanze kuongea maneno mengine. Kwa hivyo kukomaa huku ambapo neno la Mungu linasema ni lazima kwanza uwe mtu mwenye msimamo, mtu ambaye anafanya kulingana na vile ameamua, si mtu wa kubadilishwa. Na ndipo unaona siku hizi kwa sababu ya watu kukosa msimamo ule ambao walifundishwa kupitia kwa neno la Mungu, kwa sababu Biblia tunayosoma ni Biblia moja, mistari ambayo imeandikwa katika Biblia ni moja, inategemea umaarufu na vile umeelewa, na kunaweza kutokea wengine ambao wanaweza kukufundisha na kukutoa ulichowekwa mwanzoni, kile ambacho kilikufanya uwe Mkristo na ukamjua Mungu na ukaokolewa. Maneno hayo na mafundisho hayo ni ya maana katika maisha yako, na inaweza kuondolewa na ujanja wa wahubiri ambao wamejitoa na kuanza kufundisha mambo mengine yasiyo ya Biblia, wakitumia ujanja wao, wakitumia maarifa yao. Lakini mtazamaji, ningependa kukuambia ya kwamba utakuwa na msimamo kwa kudumu katika ufundisho uliokuelekeza katika Ukristo ulio nao. Mtazamaji, kuna mambo mengi ambayo yanadumu katika Ukristo wetu ili tuweze kuonekana tukiwa watu ambao wamekomaa. Jambo la pili, jambo la kwanza ni kweli nimekuambia ya kwamba ni lazima uwe mtu mwenye msimamo. Unamwabudu Mungu kwa njia gani? Unamwabudu wapi? Na umafuata ule mwelekeo ambao ulifundishwa. Jambo la pili, ni lazima ujitambue. Kwanza ujue udhaifu wako na uwezo wako, ili uweze kuendelea na kudumu katika Ukristo. Ni lazima uwe udhaifu wako ni wa aina gani, uwezo wako ni wa aina gani, ni wapi ambapo katika maisha wewe ni mdhaifu, ni wapi katika maisha una uwezo. Na ukijua na ukitambua uwezo wako na udhaifu wako, utaweza kuendelea na kuwa na ule msimamo, ukijua ya kwamba katika jambo hili mimi hakika ni mdhaifu, kwa hivyo sitawapa nafasi udhaifu wangu ukaweze kunitawala, bali nitazidi na nitasukuma uwezo wangu unaotumika katika maisha yangu niweze kufanya mapenzi ya Mungu. Ndipo nimesema ya kwamba Mkristo anapoendelea hatua hatua kwa hatua, ataweza kuonyesha matunda. Wengine utaweza kuona wamepewa kipaji cha kuhubiri kama mimi, wengine wa kufundisha kama walimu, wengine wa kuomba, kuombea wagonjwa, lakini si yale maombi ambayo yako katika dunia siku ya leo. Huo ni utaferi na wengine ni uporaji wa mali ya watu. Mimi ninaongea kuhusu maombi ama jambo ambalo limetokana na nguvu za Roho Mtakatifu. Mtazamaji, unapoendelea na kuendelea na shughuli zako ya siku ya leo, jua ya kwamba tunafaa kujiuliza, tangia siku nilipompokea Yesu Kristo niko katika kiwango gani? Ningali mtoto ama nimeanza kukomaa? Na unajua mti unapokomaa uzaa matunda. Kuona kama mti umekomaa, unaanza kualika maua, na yale maua yanatoa matunda. Ukristo unapokomaa Utaona mwanadamu, utaona Mkristo anaanza kutoa matunda, matunda ya upendo, matunda ya huruma, matendo ya kuwapenda wengine, matendo ya kuwafundisha wengine kumfuata Kristo, na hayo mambo mengi. Jiulize, wewe umekomaa ama ungali mtoto? Ukristo wako unaonyesha utoto ndani ama unaonyesha utu uzima? Mtazamaji, endelea na kutafakari maneno kama hayo na ujue ya kwamba unafaa kuwa mtu mwenye msimamo, si mtu wa kuruka hapa na kuenda upande mwingine. Uwe na msimamo. Ule aliyekufundisha mambo ya Mungu na ukampokea Kristo, mambo hayo ni ya maana katika maisha yako. Mtazamaji, ninapomalizia, ninakuomba uwe mtu mwenye msimamo. Usirushwe rushwe na mambo ya dunia. Usichanganywe na watu ambao wamechipuka na kuanza kuwafuta watu, si kwa Mungu lakini kwa mapenzi yao. Uwe mtu mwenye msimamo na uendelee na kudumu katika ule Ukristo wako. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tuombe. E Mungu wetu, tunazidi na kukuinua kwa sababu maishani yetu umekuwa Mungu na umetupenda na unatujali. Hakika neno lako tumelizungumzia, na wewe mwenyewe, wewe ni Mungu ambao unatuelekeza kwa mambo mazuri na ukatuonyesha kwanza wewe ni Mungu mwenye msimamo, si Mungu ambaye anarukaruka na kurushwa rushwa. Na sisi kwa sababu tunakutegemea, tunaomba nguvu za Roho Mtakatifu atujalie tukaweze kudumisha ule Ukristo wetu, tusije tukarushwa rushwa na mambo ya dunia. Endelea na kuwa pamoja nasi tunapoendelea na kipindi hiki. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amina.
Kukomaa katika Kristo ni fundisho ambalo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Namu ameweza na kutuletea kwa asubuhi ya leo. Kukomaa katika Kristo. Je, wewe umekomaa kama Mkristo? Na tukaweza na kuona ya kwamba tunafaa kuwa na msimamo katika kile ambacho tunakiamini. Tunafaa kuwa tumesimama imara. Je, umeweza na kubarikiwa na kipawa? Kipawa chako sio kama cha yule mwingine. Je, unaifanyia kazi ile karama ama kile kipawa ambacho umeweza na kubarikiwa nacho? Umekomaa katika Kristo, umesimama imara. Imani yako iko namna gani? Unayumba yumba ama umesimama imara? Ninaamini na kujua ya kwamba hilo fundisho limeweza na kukujenga kiroho, na pia umeweza na kujua unafaa kuwa umekomaa katika mambo yapi ndani ya Kristo. Reverend, tumeshukuru sana, barikiwa. Nawe mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema, siku njema. Bwana awe pamoja nawe na Mungu akutangulie katika kila jambo. Bye bye.